Kiongozi, karibu sana bwana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Nimefurahi na hongereni sana ACT bwana. Tunaona mambo mko vizuri.
Naam, asante sana.
Karibu sana Ado. Kwa kuanza, kwa kiasi gani huwa mnaona kama mnashushwa heshima mnavyoitwa kama CCM B huko mitandaoni?
Asante sana kwa swali lako. Unajua siasa ina ukweli, lakini pia siasa ina propaganda. Ukiwa unaelezwa maneno fulani, hata kama yanachoma, lakini ya ukweli, mwanasiasa wajibu wako ni kuyakubali. Lakini ukiwa unatupiwa propaganda na uzushi, wajibu wa mwanasiasa ni kupuuza na kufocus kwenye kazi zako. Tangu tulipoanzisha chama hiki mpaka hapa tulipofikia, yako maneno mengi ya ukosoaji wa ukweli tumeambiwa, na hayo tumeyachukua katika kujiimarisha. Lakini yako pia maneno ya propaganda yamesemwa dhidi ya ACT Wazalendo, na sisi uamuzi tulioamua ni kuyapuuza. Moja ya maneno ya propaganda ambayo yameelekezwa kwetu ni maneno kwamba eti kwamba chama hiki ni CCM B. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, propaganda huwa haiishi muda mrefu. Tazama ni akina nani waliipika propaganda hiyo na leo wapo katika hali gani? Wapishi wengi wa propaganda hiyo walikuwa wanatoka Chadema, kutokana na ukweli kwamba ACT Wazalendo sehemu ya waanzilishi wake walitoka Chadema. Kwa hiyo kutokana na uhasama uliokuwepo ndani ya Chadema, basi wakaona watutupie propaganda hiyo. Lakini hivi leo wale wale ambao walikuwa wakielekeza propaganda hiyo kwetu sisi, sasa wapo katika mivutano na hawaielekezi tena ACT. Baadhi yao wamekwenda Chauma. Kwa hiyo sasa CCM B mpya katika game amekuwa ni Chauma. Ukitazama maneno, baadhi wamebaki Chadema wanawashambulia wale wa Chauma, na baadhi wamebaki Chauma, na hawa waliokuwa ndani ya Chauma baadhi yao walikuwa sehemu ya wapishi wa propaganda dhidi ya ACT. Hiyo ndiyo sifa ya propaganda. Kama unaleta uzushi, kama unaleta uongo, haudumu muda mrefu. Baada ya muda inaweza ikakurejea wewe mwenyewe ile propaganda. Leo wapishi wa propaganda ya ACT ni CCM B, wako wanapaswa kupambana kujibu propaganda kwamba wao hawafanyi kazi ya CCM.
Na hii huwa inatokana na nini kiasi kwamba kunatokea huu uvumi chama hiki kinakuwa ni CCM B? Ni mazingira yapi ambayo huwa yanasababisha pengine hao wachache kuamini kwamba chama hiki ni CCM B? Ni nini huwa kinasababisha kufika hapo?
Kwa ACT Wazalendo hakuna sababu, kwa sababu mifano inayotolewa baadhi inatokana na mtindo wa siasa tulioamua ACT Wazalendo. Tulipoanzisha chama hiki tulikubaliana kwamba ingawa tunakubaliana na kuwa na misimamo mikali wakati mwingine, lakini udhaifu mkubwa ambao tunataka tuutibu katika siasa zetu ni kukosekana kwa siasa za hoja, siasa za masuala, siasa za uchambuzi. Tulipoichagua hiyo kuwa ndio identity yetu sisi ACT Wazalendo, ikaonekana kana kwamba tunatofautiana kidogo kimtindo na baadhi ya vyama vilivyokuwepo wakati huo vya upinzani, lakini sisi tumesimama imara kwamba huu ndo mtindo tuliochagua. Kama kuna tatizo, hatukimbilii kushambulia. Kwanza tunafanya uchambuzi wa kujua kiini cha tatizo lile, alafu tunaeleza njia za kuhakikisha kwamba tatizo lile tunaondokana nalo. Kwa hiyo ACT ni chama cha majawabu. Mtindo huu katika siasa zetu ni mtindo mpya. Yani watu wamezoea tu kusema fulani ni mwizi, lakini hawazungumzi wizi huu kiini chake ni nini, na kama tunataka kuondokana na wizi huu tuchukue hatua gani. Nadhani hilo ndio wamekuwa wakilitumia baadhi ya washindani wetu kama kichaka dhidi yetu, lakini ukweli ni kwamba huo ni uzushi tu.
Pengine labda tunaweza kusema kwamba labda ACT imekuwa ikifanya siasa za upinzani baridi, kana kwamba wananchi hawaoni ukali wenu katika kuweza kukabili changamoto ambazo pengine zinaletwa na chama tawala.
Kila chama kina mtindo wake, na sisi tunaamini kwamba kila jambo na pahala pake. Eneo linalohitaji ukali unastahili kuwa mkali.
Eneo ambalo linastahili utulivu katika kuwasilisha hoja zako, unapaswa kuwa mtulivu. Na huo ndio umekuwa mtindo wa siasa za ACT Wazalendo. Sisi zipo nyakati tumechukua hatua kubwa. Hivi tujiulize, ni Mtanzania gani wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli alifikia hata hatua ya kufungua kesi ya kwanza kihistoria dhidi ya rais aliye madarakani? Ni sisi ACT Wazalendo, na mfunguaji ni mimi. Ni kesi gani ngapi zimefunguliwa na zimeleta matokeo makubwa katika mageuzi ya kisheria nchini dhidi ya serikali? ACT tumefanya makubwa katika kile kinachoitwa kesi zenye maslahi kwa umma. Lakini inawezekana namna ambavyo tunayafurahia mafanikio hayo. Hivi leo imetungwa sheria ya kwamba mgombea haruhusiwi kupita bila kupingwa, lakini msingi wa maamuzi yale ni kesi ambayo Mheshimiwa Joran Bashange ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo alifungua na akashinda, na ziko kesi nyingi tumezifungua na tukashinda. CAG Assad alipoondolewa, sisi ndio tulifungua kesi dhidi ya spika kupinga uamuzi huo. Kwa hiyo sisi ni watu wa kupigania matokeo kwa msingi wa hoja, na huo ndio mtindo wa siasa za ACT Wazalendo.
Wakati fulani vyama pinzani viliungana vikatengeneza Ukawa wakiwa na ajenda moja, kuweza attack chama kilichoko madarakani. Lengo ni kushika dola, na kila chama cha siasa lengo lake ni kushika dola. Ado Chadema wana ajenda yao ya no reforms no election.
Tuzungumze.
Hakukuwa na haja kwamba kama ACT labda na vyama vingine kuwaunga mkono hawa katika mapambano haya, pengine kuelekea katika uchaguzi wa Oktoba, ili mabadiliko hayo ambao wao wanayasema kama ni kweli na wakimaanisha hicho ambacho wanakisema kwamba liwe ni pambano la nyinyi wote ambao hamko katika dola.
Sisi ACT Wazalendo tunaamini katika umoja. Tunaamini bila umoja itakuwa ni vigumu sana kuing'oa CCM madarakani. Na ndio maana baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao sote tunakiri kwamba haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. CCM haikushinda uchaguzi ule katika maeneo mengi. Ni dola ambalo limekisaidia Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda katika maeneo mengi. Kwa hiyo moja ya hatua ambazo tulizichukua ni kuviandikia vyama mbalimbali vya upinzani kwamba jamani, ni muhimu tushirikiane. Na moja ya watu ambao tuliwaandikia ni Chadema. Tuliwaandikia barua, tunadhani ni muhimu tukutane, tukae chini, tupange namna ya kushirikiana. Chadema hawakutujibu. Hawakujibu barua yetu. Lakini sisi hatukukata tamaa. Tulikwenda kwa mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Lissu, tukamweleza kwamba tumekuja kwa ajili ya kukupongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, lakini pia tunadhani muhimu tutafakari namna ya kushirikiana. Akatupokea, tukazungumza, na tuliamini kwamba baada ya pale wenzetu watanyosha pia mkono wa ukaribisho wa kufanya kazi pamoja. Tuliyoyaona baada ya hapo ni mashambulizi dhidi ya chama ambayo sisi tuliyapuuza kusema kweli, kwa sababu tunaamini katika umoja. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba ACT kimefanya jitihada zake. Ni wakati sasa wa wenzetu pia kufanya jitihada zao ili kwa pamoja tuweze kushikamana juu ya msimamo ambao wameuchukua. Kila chama kina haki ya kuchukua msimamo wake. Sisi tumefanya uchambuzi wa kina na tumejiridhisha juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tumejiridhisha kwamba adui yetu sio CCM tena. Sisi hatupambani na CCM, sisi tunapambana na dola. Na bahati nzuri CCM wenyewe wamewahi kukaririwa kwamba wanatumia dola kubaki madarakani. Kwa hiyo kwa yaliyotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, tumejiridhisha kwamba tunakabiliana na polisi, tunakabiliana na vyombo vya ulinzi na usalama, tunakabiliana na wasimamizi wa uchaguzi. Hili ni jambo ambalo tumekwisha jiridhisha. Lakini la pili, Tumejiridhisha kwamba ni lazima tukapambane nao, tupambane na CCM na tupambane na dola. Uamuzi wa kukaa pembeni dhidi ya dola na dhidi ya CCM sisi tumeukataa, na tumeukataa baada ya tafakuri ya kina. Tumeangalia mifano ya hapa Tanzania. 2015 Maalim Seif Sharif Hamad kule Zanzibar alishinda uchaguzi, uchaguzi ule ukafutwa, ukaitishwa uchaguzi wa marudio. Maalim alisusia uchaguzi wa marudio. CCM ilifanya nini? CCM iliendelea na uchaguzi ule kana kwamba hakuna kilichotokea. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 tulipoona wagombea wetu wengi wanaenguliwa, tulikaa pembeni. CCM ilifanya nini? Haikujali chochote, ikaendelea na uchaguzi ule kana kwamba hakuna kilichotokea na ikajitangazia ushindi wa takriban 100%. Dunia mzima tumefanya uchambuzi na tumejiridhisha kwamba madikteta na watu wasiopenda demokrasia ukiwasusia wenzako wanaendelea. Kwa nini wanaendelea? Ni kwa sababu kuiba uchaguzi ni gharama. Unahitaji kuua, unahitaji kukamata, unahitaji kuumiza, unahitaji kuathiri uchumi wa nchi, kwa sababu maeneo ambayo yana tension, yana watu wanauawa, hayavutii kwa ajili ya utalii wala uwekezaji. Kwa hiyo dikteta ukimwambia kwamba wewe haushiriki, mwenzako anafurahia, kwa sababu hizi gharama za damu za watu, hizi gharama za kuwafanya watu vilema, anakuwa hajaziingia. Kwa hiyo anaendelea kama kawaida. Nataka kukuhakikishia uamuzi wa chama chochote makini kususia uchaguzi utakifurahisha Chama cha Mapinduzi na utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sisi, hitimisho letu, tunaheshimu uamuzi wa Chadema, ni uamuzi wao. Wakisema wanataka kuzuia uchaguzi ni uamuzi wao. Wakisema wanataka kususia uchaguzi ni uamuzi wao. Na wana ACT Wazalendo hatupaswi kuwakosoa juu ya uamuzi wao. Tunapaswa kuwatakia kila la heri na kuwaunga mkono kwa kuheshimu uamuzi wao. Ila tunachotaka na sisi uamuzi wetu ni kwamba tunapambana tukishiriki na tunashiriki tukipambana, na sisi tuheshimiwe. Huko msemo unasema unaweza ukawa na harakati moja kwa maana ya one struggle, lakini ukawa na njia tofauti za mapambano, different fronts. Mkiheshimiana, haya mambo yote yatawanufaisha Watanzania.
Tuzungumze.